Niwaombe wananchi, anapotokea labda jirani au mwananchi mwenzio amepata msongo wa mawazo au ana matatizo, basi afike kwa mwenyekiti wa kijiji akamweleze shida yake na matatizo yake. Mwenyekiti wa kijiji atalieleza kwenye kamati, au kama kuna haja ya kufuata katika kamati ile, kuna maafisa wetu wa maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii watakwenda ukamsikilize mwananchi yule shida yake kitu gani. Na hizi ndo kazi za wizara yetu ya maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii, kuwasikiliza wananchi changamoto zao. Na mwananchi yule akisha kusikilizwa na afisa yule, afisa yule ana taratibu za kuzipeleka katika ngazi husika ili mwananchi yule aondokane na changamoto za matatizo ya kijamii. Wananchi tusikae, serikali yenu ina muwanda mkubwa ya kuondoa matatizo. Tufuatilieni, tusikae tukajinyonga tu. Hii serikali ya awamu ya sita ni serikali ambayo anaongoza mama, na mama ndio aliounda wizara hii kuhakikisha kwamba changamoto wananchi zinaondoka. Kina mama oye! Dr. Samia oye! Mama huyu ni mpenda maendeleo, anapenda wananchi wake, anajali kila kitu na msikivu. Ukija akisikia tu yeye anatembea sehemu mbalimbali, lakini anapata taarifa zote za mikoa yote hadi vijijini. Na mtasikia saa nyingine taarifa ikimgusa zaidi, mtasikia matokeo yake mbalimbali, jinsi anavyojitolea kwa wananchi. Kwa hivyo msikae kimya, toeni madukuduku yenu, na madukuduku yenu mkitoa ndani ya mioyo yenu kueleza katika ngazi husika, mafanikio mtayaona. Hii nchi ya amani na utulivu.